Lile sakata la binti aliyeonekana mtandaoni anabakwa na vijana watano, tukio ambalo limetokea wiki chache zilizopita na kuzua taharuki miongoni mwa Watanzania, lakini pia wanawake na taasisi zinazodili na masuala ya ukatili wa kijinsia. Limefikia katika hali pia ya sintofahamu na sasa limeleta mkanganyiko na chuki zilizochanganyika na hasira miongoni mwa wananchi baada ya jeshi la polisi sasa kutoa taarifa na hii taarifa ilitokea baada ya mwandishi wa Mwananchi kumtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, Bibi Theopista Mallya, ambaye aliulizwa nini ambacho kinaendelea kwenye kesi hiyo. Manake tukio hili lilizima katikati pale baada ya kusema kwamba polisi wanaendelea na uchunguzi. Swala hili sasa baada ya kuulizwa kamanda huyu yeye alijibu vitu vifuatavyo. Ndio maana nasema watu sasa hivi kama wana hasira pia na amefikia hatua mpaka wanamuomba Mheshimiwa Rais aingilie kati, kwa sababu sio kawaida. Sio kawaida msichana anaonekana anabakwa na watu watano alafu polisi wanajibu hii taarifa ambayo ni nyepesi hivi, alafu inaonekana kama inataka kupoza mambo. Sasa kuna mtangazaji Frida wa Clouds na ameandika kwa hasira zake hapa, amesema sio rahisi kwamba tukio kama lile linafanyika, tumeona videoni, alafu viongozi wanajibu tu wanasema alikuwa kama kahaba. Sasa ni nini maana yake? Imeishia hapo, ni kahaba imeachwa au inaendelea? Waliokamatwa inakuwaje? Sasa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi inasema kwamba polisi waliowakamata vijana wanne kati ya sita ambao walipanga na kufanya uhalifu ule. Lakini pia kati ya hao pia wameongezwa wengine nane ambao wanatajwa kuwa walikiuka sheria na kusambaza picha au video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii. Umeona? Sasa polisi huyu alikotiwa maneno yake akisema kwamba kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Tazama statement hiyo kwamba hawakutumwa na askari, wakati kwenye video walisema wametumwa na afande, na yule dada aliomba radhi kwa afande. Lakini vijana hao wanasema walikuwa ni walevi na wavuta bangi tu. Maana yake wametoka sasa kwenye ile kutajwa kama ni maafande, wametoka sasa ni watu wa kawaida, na sio kawaida, yani ni wavuta bangi tu na walevi. Umeona hali inavyoenda. Lakini adui kuu wa hili tukio anayetajwa kwa jina la afande aliyetuma kwamba ndio mume wake alitembea na huyu binti ametolewa kabisa hapa, statement haionyeshi chochote. Sasa mtandaoni, ingia Instagram, Jema Udaku ameandika hivi: Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanamke ana watoto wa kike anaona kinachofanya jeshi la polisi. Umeona? Ameweka hiyo statement. Lakini pia RPC ambaye ni mwanamke ana watoto wa kike yuko serious kabisa, anatoa statement ya aina hii eti alikuwa anajiuza. Statement hii imejaa kubariki ukatili kwa binti huyu mdogo. Yaani tuone mtu kabakwa alafu tuambie aliyobakwa alikuwa anajiuza. Ni kulindana, haikubaliki. Tukumbuke tu pia kwamba huyu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Bi Theopista Mallya, yeye amekuwa ni role model kweli na inspirational, hasa kupinga masuala ya ukatili. Baadhi ya video zake alikuwa akionekana kabisa akinukuu mpaka vifungu vya Biblia na kuelezea jinsi matukio haya yanavyofanyika na kuwashauri wazazi wapambane na ukatili huu wa kijinsia. Maneno yake yamekuwa akisambazwa kwenye video mbalimbali, naye kuchukuliwa kama rais, kuchukuliwa kama kiongozi ambaye anapinga sana matukio haya. Sasa statement hii kutoka kwake inaleta hali fulani hivi ya kwamba kama kuna shida inayoendelea.
Kwenye hili neno ambalo tunaliita kulindana. Je, mpenzi mtazamaji, una maoni yapi kwenye tukio hili?